Dada,
Habari.
habari yako?
Salama.
Dadangu, yani nimekupenda hatari, nilivyokuona tu nimekupenda. Unaonekana kwanza una baya na baya unalitoa wapi kwa mfano?
Asante.
Dada bwana, mimi mwezi hapo unavyoniona na matatizo mwagalu mwagalu. Yaani dada, unionavyo hapa sina kazi, sina pa kuishi. Nilikuwa naishi na ndugu yangu, lakini ndugu yangu wenyewe kama unavyojua kuishi kwa ndugu napo, alikuwa ananinyanyasa manyanyaso kibao, vitimbu kila siku. Alikuwa amepata bwana mwenyewe anakuja naye pale wanafanya fuska wao, wanatinduana we na lala nje. Mwisho wa siku hivyo kanitimua udugu wangu kwa unavyoniona hapa dadangu. Sina pa kuishi, sina pa kwenda, nimekupenda, naomba unisaidie udugu wangu nistiri.
Kwanza umenifurahisha. Maanake utanichangamsha. Una maneno mengi mno. Alafu sasa we una ndugu, mimi hapa ndo ndugu yako. Sijui unanielewa?
Jamani, siamini amini dada, kweli umenikubalia
Yaani wala usijali. Hivi unajua hapa mjini mambo ni mengi sana. Leo kwangu, kesho kwako. Leo kwako, kesho.
kesho kwangu.
Basi.
Na kweli binadamu kusaidiana dada yangu, kweli kabisa.
Usijali. Kwa hiyo sasa
Yani Mungu akuzidishie kwa kila unachokifanya.
hamna neno, twende basi nyumbani.
Ah, ni huku.
Ni
Ah, kiukweli yani binadamu kama wewe duniani amebaki wachache sana dada yangu. Dada tumsaidie.
Wewe jisikie huko nyumbani. Huu mtaa wote huu kuanzia huku huku kote nakwambia utawala. Hakuna mtu kukunyanyasa. Wananijua Kitutu ni nani, kichanganyikiwa na changanyikiwa mtaa mzima na ufunga huu. Kwa kuwa na amani.
Dada, mimi naisha kuwa na amani na nashukuru pia kwa kunikaribisha, kwa upokeaji wako kiukweli kama ninavyokuambia, yani moyo wako wa tofauti sana. Lakini sasa dada, mbona hapa pachafu sana, uchafu kibao, hapajafagiliwa, yani mpaka nasikia harufu za ajabu ajabu.
Sasa si unajua mambo ya mjini. Yaani mjini unaweza ukatoka ukaenda kununua mkate ukakutana na watu wanalewa. Ule mkate ukawa kesho kutwa. Nikitoka asubuhi hapa narudi zangu jioni, na hivi ninavyokuambia nilikuwa naenda sijui ninarudi lini, maana nina mashoga zangu nalalaga ovyo ovyo, sina muda wa kufagia uwanja.
Yaani hapo umenikosha roho. Mimi nawe basi tutaendana, tutalandana, maana mimi napenda pombe kuliko kula. Yaani mimi napenda bia dada yangu hatari. We, yani umenifurahisha mpaka umenifurahisha tena.
Sasa kabla ya kwenda kulewa, na bwana wangu mmoja pale muuza chips. Yule kazi yake kunipa chips mishikaki tu, akinunulia na ile tekia ya buku. Nimemaliza. Kwa hiyo tupite pale nikutambulishe shemeji yako, shemeji yako atupe michipsi tule tukashibe ndo tukalewe.
Yaani dada nayo kwa mabwana unaonekana umo. Mimi nilikuwa nakuona mstaarabu, kumbe choneke gwabi.
Sijapoa, sijapoa.
Basi twende kwa bwana, kama na kaka yake na mimi unipachike.
Kaka wapi? Labda mmenya viazi yule.
Mmenya viazi mimi wa nini bwana mimi?
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, hata nikimkuta hayuko hapa mimi najichukulia zangu chips hapa. Nachukua kila ninachokitaka naondoka. Yaani bwana naye ninatamba naye.
Yaani mimi nilikuwa nakuona wa maana, kumbe una umaana wote, kumbe kichwa andazi. Yaani tumetoka kule nginja nginja nikajua unakuja kuchukua vitu gani vya maana. Tumeacha kununua kule vitu vya maana vya kujilimbwasa. Unakuja kununua chips vumbi, ushuzi mtupu.
Wewe sikiliza nikwambie kitu. Unaona hizi chips? Hizi chips mimi toka nimehamia mtaa huu sikumbuki nimepika lini. Mwenzako nakula hizi chips kama nimechanganyikiwa akili. Hem, tuondoke kwanza, achana na kusema chips vumbi.
Kula majinadi eti bwana bwana kwa bwana gani? Bwana mwenyewe wa mtumba amekuja na chips vumbi hizi. Mimi sina shida ndogo ndogo. Kwanza sijilimbwasa chips vumbi bikavu hizo, nunua na mayai.
Yaani ninavyokuambia pale magari yanasimama. Watu wananunua hizi chips hatari. Alafu tamu.
Ushuzi mtupu.
Haya. Ngoja mimi ndugu yangu. Hiyo unga humo ndani. Unaweza ukasonga hata ugali ukajilimbwasa msemo wako. Mgeni ndo kwanza umefika, ila mambo yako mengi.
Unaenda wapi? Unaenda wapi hapa tukae wote tupige story tu enjoy. Raha burudani, eh? Unaenda wapi?
Na kama tena chips zangu zije zikakuchefua. Umezikandia mwenyewe.
Nimezikandia wapi? Sitaki nataka, nilikuwa na kuchemsha tu, nilikuwa na kuchangamsha.
Kumbe njaa inakuuma eh?
Na napenda chips vumbi hatari udugu wangu. Yaani mimi na chips vumbi dam dam.
Ila ukitaka twende sawa sawa ndugu wangu.
Ushenzi kwetu, monile tunajilimbwa chips vumbi, mchana chips vumbi, jioni ile chips vumbi.
Sawa, lakini sasa hem, jitahidi huo unapunguza kuongea, punguza ukali wa maneno, unakwaza sana.
Jitahidi jinokia. Yaani mimi muda wa kujilimbwasa sitakage maneno, ni kujilimbwasa tu mwanzo mwenga. Yaani dada yangu hapa nilipofika kituo cha mwisho kwa kununulia chips vumbi namna hii, siondoki.
Na unajitahidi kula si haba.
Una baya na mwenyewe una baya. Una baya. Bwana wako wa mtumba lakini anakuhudumia vizuri kama hivyo vipsi vumbi nini? Sio shida zake.
Unasema chips vumbi ananunua mpaka umeme yule.
Hao ndio mabwana wa maana kuwa nao mjini mjini hapa dada yangu.
Sasa mbona unakula sana?
Mimi nimekwambia napenda chips vumbi hatari. Alafu mimi namshipa kula.
Yaani
Yaani dada yangu mimi nikishaga na chips vumbi tu napataga muhaho.
nilikuwa naomba kidogo unisamee mimi kama kuna chochote nimekukosea, maanake mwenyewe sijakula. Yaani pale tumekutana ndio ilikuwa naelekea huko.
Cha mwisho tu sunna.
Suna gani?
Yaani umenikosa hata dada yangu.
Ulikuwa na njaa?
Ngoja nilisuze.
Ulikuwa na njaa? Ah, bwana uchafu nini bwana? Nini?
Chips vumbi, yaani dada yangu mimi sana ngoja nijifungie nayo chumbani kunilisuze.
Ah, sasa mimi nitaweza kweli jamani? Mbona mambo yenyewe haya tena? Kujilamba. Na kwa nini ujilambe sasa? Waacha kulamba sahani hilo. Ah.
Pungasese, punga, pungasese, punga, pungasese.
Haya ndugu yangu, mimi hata sitaki kupoteza muda. Nachotaka nikwambie ndugu yangu hapa, mimi hapa sina hela na mwezi ujao kodi inaisha. Na kama kodi inaisha ndugu yangu, naona na wewe unatoka si haba, riski yako ndefu, unichangie hela ya kodi, bili ya maji 10,000, umeme 10,000 na bili ya maji haina hata shida. Tukilipa hii 10,000 ndugu yangu tunakaa paka tunasahau. Kwa hiyo nisaidie kidogo hapo, unisaidie kuchangia kodi, unisaidie kuchangia na hizo bili za umeme na maji.
Kodi hiyo vepe. Mimi naishi hapa najilimbwasa kutwa mara tatu. Ukirudi huko kwenye michakaliko yako kutoka kwa mabwana zako huko unarudi na mipombe hapa, mimi najilimbwasa mipombe wewe nalewa wewe chakali. Yaani kwa raha zangu shida kwa jirani. Kwa raha zangu uchungu msibani. Sasa ni kodi tena mimi kimekuwaje tena? Mbona ghafla sana?
Wewe sikiliza.
Ulivyonikaribisha hapa kwako uliniambia nitalipa kodi mimi nyumbani kwako hapa.
Sawa, sasa sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi hapa haujaniweka kitega uchumi chako. Nikahangaike nikatafute hela, wewe uje ule. Nikija na pombe zangu nikiweka mwenyewe, nikichoka kwenye mizunguko yangu nikikaa ninywe kama hivi, umepitia pombe umekunywa. Mimi maisha hayo siyawezi. Huwezi kunisaidia kuchangia kodi ndugu yangu, hama kwangu, mimi siwezi, nimekuchoka, nimekushindwa, ujiongeze, ujue kukaa na watu.
Nitoke niende wapi wakati hapa nishafika kituo cha mwisho? Unajisumbua tu bure. Mimi nakuona unapata homa, unajipa pressure tu, pressure ya kufa na kuona tia maji tia maji. Kikweli mpango wa kuondoka hapa sina. Najilimbwasa hapa na kwa raha zangu, nafanya kila ninachokitaka. Nitoke niende wapi? Nikipata show naenda kutinduana huko na michati wangu na vile na mimi sina show mbovu. Nikimpa show mchati lazima apige simu, narudi tena, narudi hapa hapa nyumbani. Niondoke niende wapi mahidiha?
Sawa, sawa. Sasa ni hivi, kodi itakapoisha, mimi nitabeba vitu vyangu, nitakuacha kwenye chumba, wewe mwenyewe ndo utajua utapeleka wapi vitu vyako kama utaendelea kulipa kodi. Is up to you.
Yaani wewe utakapotoa mguu wako mimi nimekanyaga hapo hapo. Utakapoenda mimi kama mkia wako. Nitoke niende wapi? Na kati naishi nao na nilipia kodi hapa.
Mkia gani upi? Mkia upi?
Na mbona imekuwa ghafla sana? Mbona nilivyokuwa nakuja hapa kwako ukuniambia masuala ya kodi?
Ghafla sana, ghafla sana, ghafla sana. Wewe unateta unazoza. Ghafla sana vipi? Ghafla sana kukwambia unisaidie kuchangia kodi, uwezi na hela unapata mabwana unawapata na unatinduana na watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Saa hizi unaniambia hela huna, mimi ndo nikae na kusaidia wewe kulipa kodi humu ndani kila kitu, na wewe mwanamke na mimi mwanamke, kila mtu ajisaidie.
Mpango wa kulipa kodi sina, mpango wa kuondoka hapa sina, na huna cha kufanya. Kama umeenda kwambia nimekupa pressure hii, basi jinyonge na karatasi. Hapa siondoki, ndo nishafika kituo cha mwisho dada, ukae takomoimoi kabisa, ukae kwa kutulia. Nitoke niende wapi? Hebu nipe kwanza hiyo pombe na mimi nichambe koo bwana na wewe. Nini? Mbona unakuwa unaomba hivi vitu vidogo tu unakunywa hapo unaenda kukojoa?
Hey. Yaani ukiweka mdomo wako
Ai, mbona kuniambia? Si choice. Ndio yenyewe so choice bwana.
afu usinishushie brand wewe. Angalia, kumbe ulikuwa unaitamani. Kodi na kuacha hapa, mimi nakwambia, na kuacha. Kunywa nyingine imo ndani, ukilewa utapata akili ya kutafuta hela ya kodi.
Mshogele kwanza, naomba nichajie simu yangu hapo. Naona ameenda kushuka chini hivi. Kisha shuka chini tunamtafuta bwana wangu ule mwenye show pambe.
Hicho ndo kinachokufanya usiendelee mabwana, unaendekeza sana wewe.
Napenda uzinzi kuliko nini? Napenda uzinzi vepe. Hem niwashe, hem ngoja nikachaji simu yangu kwanza. Naona upwilu, unaujua upwilu wewe?
Pombe yangu. Wewe.
Unaujua upwilu vizuri kukushika. Ngoja kwanza nikachaji simu yangu bwana. Tulie bwana wewe nini?
Pungasese. Punga. Pungasese. Punga. Pungasese.
Odi. Wenyewe. Hawapo. Wenyewe.
Odi odi nini? Odi odi nini? Umekuja nyumba za watu hapo odi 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 vitu gani? Nginja nginja kelele, mtoto mmoja kiumbe wa sari nyekundu, usiokuwa na ustaarabu, usiokuwa na heshima. Mbona unakuwa na ustaarabu wa chooni wewe? Hapa sio chooni. Alafu hii taswira sura yako sio ngeni. Wewe si ulinifukuza kwako wewe. Alafu ujifunze kubalance shobo. Mimi mwenzio mdudu shobo nishammezea dawa kitambo, mdudu shobo nishamzika. Nishamsomea hitma. Unakuja kufanya nini hapa? Wewe si ulinifukuza kwako wewe. Si ulinifukuza kwako wewe. Haya, kacheza unapochezaga. Kacheza unapochezaga, nikifumba macho yangu nikifumbua sikutaki kuona.
Em, kwanza tulia, em tulia kwanza.
Jamani.
Bora umekuja dada. Maana hapa niko kunatimuliwa na huyu mtu.
Wewe Tasha wewe. Sasa mbona umekuja bila kuniambia?
Mabe.
Yaani ninavyokuambia hapa niko kunafukuzwa na huyu mtu wako. Hivi nakumbukaga nilikwambiaga kuna mdada niko nakaaga naye akaniletea vimbonga nikamfukuza kwangu.
Ngasese. Ah, ndo huyu.
Nani kwani mbona anajielezea sana?
Kwani mnajuana?
Namjua vizuri tu.
Eti dada kwani nani? Mbona anajua anajielezea sana huyu?
Nikuulize nani hapa?
Huyu nenda kanilete maji ya kunywa mdogo wangu. Huyu mdogo wangu anaitwa Tasha.
Ah, kumbe familia.
Mdogo wangu, yani nikitoka mimi ndo yeye. Yeye amejipangia zake chumba huko Mwananyamala, huko anakuja kunisalimia tu.
Mahidiha, nakuletea maji ya kunywa hapo ujilimbwase, kumbe familia moja.
Ah, yani yeye ndo kanifuatia mimi maji ya kunywa. Unamletea wapi tena? Kwani ilikuwaje hapa?
Ah, katoka safari ya mbali, nilikuwa nataka nimsaidie apate maji kidogo achambe koo.
Mnafahamiana?
Ah, sura yake sio ngweni, taswira sura yake. Nilikuwa naishi naye, alinifukuzaga huyu.
Ah, aishai kunipa historia ya mtu kama yeye, lakini kwa sababu nyinyi wote mnaonekana watu wa viwanja, wahuni wahuni tu. Mtajijua wenyewe. Haya, nenda kamwambia niletee maji.
Ah, hii nyumba si ya Fuska, dadangu mwenyewe Mfuska vile vile mdogo wako naye Wafuska, kwa sisi ni wamoja.
Utaishi, nyumba inakushinda hii.
Abeda shimolodolide.
Nyumba inakushinda hii.
Bwana girl.
Wewe unanifukuza mwenye nyumba?
Dada Mfuska girl.
Unasemaje?
Girl.
Tasha, njoo tu.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.